Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, habari ya muda na wakati kama huu, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Tupo katika viwanja vya Mnazi Mmoja Ilala jijini Dar es Salaam. Tumekutana na moja kati ya marafiki wa karibu wa mshairi Fumau. Sasa huyu bwana ndio huyo aliyesemwa na bwana Fumau kwamba ana wivu huyo mpaka sopoa. Mimi nikasema nitafutie huyo mtu nikutane naye nimfahamu kwa nini ana wivu kiasi hicho. Brother, mambo vipi?
Kwema kaka, sijui upande wako.
Binafsi si jambo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi wewe, habari za kazi?
Tunashukuru Mungu, mambo majambo yanaendelea. Naam.
Wewe ndo bwana Msomali tuliambiwa na bwana Fumau.
Ya, ndo mimi.
Kweli wewe Msomali bwana. Jina lako halisi unaitwa nani bro?
Jina langu la kiofisi wenyewe wanasema naitwa Shabani Abdallah. Ya.
Shaban Abdullah.
Ndio.
Salamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam.
Tulifunga sasa?
Naam, tunafunga zote hadi sita tumepiga. Inshallah. Naam. Kabisa, dini imelala.
Au ndio?
Naam.
Lakini anasema tabia tunazokuwa nazo kipindi cha mfungo na baada ya mfungo bwana Sheikh bwana huwa zinabadilika bwana.
Inategemea na mtu. Kama mtu dini unaijua, basi mienendo hiyo inabidi uwe nayo kila siku. Naam. Naam.
Binafsi nimekufahamu, nilimwambia bwana Fumau bwana naomba nimuone huyo Msomali. Moja ya sifa yako kubwa ni wivu kwa kupindukia. Ya kweli haya?
Hapana, nasingizia ndugu yangu. Wivu nao wa maendeleo.
So wivu ule.
So wivu nao mimi wa maendeleo.
Au ndio?
Ya.
Unadhani kwa nini ameamua kuchagua wewe kwamba wewe una wivu ama wivu ule ambao wa kimahusiano zaidi?
Sababu Fumau mimi ni mwanangu sana. Tunapiga story nyingi sana. Kwa hiyo mambo kama haya anaweza kawasemea matani nini kufurahisha hivyo.
Na kweli kwa kumtania mtu ambaye huna mazoea naye inakuwa ni ngumu kidogo. Umemfahamu vipi Fumau na tangu umefahamiana naye ni mtu wa namna gani kwa mtu ambaye hamfahamu?
Fumau nimemfahamu kupitia masuala ya chuo. Na Fumau alikuja pale chuo, nilikuwa nimemuona katika harakati za mitandaoni nini anafanya kazi zake. Ila kipindi hiko ndo alikupo tuseme kama ajitafuta ajenda sana kama alivyokuwa ameenda sasa hivi. Anasoma pale chuoni Mwalimu Nyerere. Sasa katika kumuona, sababu pale nilikuwa nimemzidi level. Sasa alikuja pale kuna kitu kama alikuwa anafaitia. Sasa mimi nikaona mwenyewe pia ni shabiki wa Yanga. Sasa pia ndugu yangu naona kabisa huyo mtu anachokifanya napenda na nafurahishwa nacho. Nikaona nimsupport katika hilo.
Na kubwa zaidi mja mwananchi mwenzi.
Ya, yani ndo kubwa zaidi. Kasema ngoja nimsaidie ndugu yangu jambo lake lifanikishe. Inshallah naweza tukawa marafiki. Kwa nikamsaidia jambo lake pale, kwa na mambo ya chochote nikamsaidia hivyo ndo tukawa marafiki, tukabadilishana namba, mambo mengine kana saidiana. Naam.
Kitu gani ambacho unaweza ukasema unaweza ukajivunia tangu umefahamiana na Fumau since day one? Alikuwa ni mtu wa namna gani?
Fumau kwanza ni mkarimu, pia sio mtu wa majivuno. Unajua kuna watu wengine mtu anaweza akawa na platform kidogo, yani kwamba mitandaoni anakuwa anaenda nini, akaanza kuvimba nini. Lakini Fumau mimi muda wote nikimpigia simu yangu, bwana na shida hii na hii na hii, yupo lazima kunisaidia muda wowote. Yeah.
Au unaongea tu kwa sababu ni mwanao?
Hapana, naongea ni ukweli kabisa huo. Yaani muda wowote bwana shida hii na hii. Na pia sio mtu wa kunyima michongo. Sababu Fumau anaweza akawa amealikwa sehemu kuna events nini, ananipigia simu, "Wewe Msomali, tuondoke hivi na hivi," naenda kule. Unaona kabisa anaweza kupata kiasi kadhaa, oya ndugu yangu, tugawane umaskini hapa. Lakini mtu mwingine ingekuwa mimi siwezi kujua, labda naweza kaona tu kwenye mtandao na siwezi kumlaumu kwa sababu wewe kwa nini hujaniita? Sio lazima, lakini yeye anakupigia simu yake, bwana twende sehemu fulani hivi na hivi, nagana maokoto nini, ndo wana hiyo. Yeah.
Nimependa hicho kitu kwamba mwamba wewe hufanyi ushairi lakini anatamani apate mtu ambaye anaweza kumwamini na kuongozana naye.
Sahihi kabisa.
Hujawahi kutamani na wewe kujifunza kile anachokifanya?
Kila mtu ana talanta yake brother. Mimi ni footballer. Yeah, mimi nacheza mpira. Ndugu yangu anacheza mpira ile sasa hivi tena kitambi nini ama hivyo. Sasa mimi kwenye mashairi hapana. Yeah, anamwachia yeye, lakini mimi talanta yangu ni footballer, mimi ni mchezaji. Naam.
Fumau of course mguu wake unaonyesha kabisa alishawahi kupiga piga mpira. Ameona njia ya mpira ni ngumu ni?
Hamna. Yaani kaona sehemu rahisi ya kutokea, mlango wa kutokea. Unajua unaweza kaona vitu viwili, lakini mlango wa kutokea unaona rahisi hapo, unapita huo hapo. Yeah.
Kwa jamaa aliamua kujichagulia mlango wake mapema.
Aliona kwa sababu alikuwa navyo vyote viwili, lakini kaona huu rahisi, kwa sababu tunaona hata wapo watu maarufu ambao mtu labda kasoma lakini ana kipaji, anaachana kile alichosoma, anaona kuna kipaji rahisi kinamsaidia, na kweli katoboa, kwa anaangalia rahisi pa kutokea.
Wewe Wewe ni footballer, nataka nikuchallenge kitu kimoja hapa. Nitakuuliza swali ambalo utajibu ndio au hapana. Yaani ni ndio, no maelezo, ndio hapana, si ndio? Jina lako la utani, jina lako maarufu, jina lako la ugali, unaitwa Msomali.
Ya, ndio.
Blaza shafeli mapema kabisa. Ndio au hapana, si ndio? Haya, sawa. Wewe ni mwanaume.
Ndio.
Hujawahi kuwa tofauti na kuwa mwanaume.
Ndio.
Ni mcheza mpira.
Ndio.
Una wivu kupindukia.
Hapana.
Wacheza mpira wengi mambo mengi.
Ndio.
Kwa hiyo Msomali ni mambo mengi.
Ndio.
Asante. Kwa nini wacheza mpira wengi?
Mimi naingilia interview ndugu yangu. Huyu mambo mengi kweli, sio uongo. Yaani nimekaa lakini nimeshindwa, roho yangu imenikereketa. Bwana huyu mambo mengi kweli. Kweli.
So utani. Kwa wacheza mpira huwa hawawaonei kabisa.
One. Kwanza huyu bwana mimi kila siku namwambia hizo habari zako eti mchezaji ili kiwango kisishuke usifue socks. Afui socks za viatu za mpira.
Somali ya kweli?
Ah, anasingizia.
Mdomo Huyu Mimi naambia huyu fundi lakini akiachana na bibi nani tunamuona Yanga baadaye. Na ndo anemvujisha kiwango. Kila siku namwambia bisha
Ndugu yangu ananiua sana.
Blaza, tumewapanga shaka.
Hapana, anasingizia.
Au ndo imani inaruhusu wanne nini?
Imani muda hujafika, imani inaruhusu muda hujafika. Muda ukifika inaruhusiwa, lakini sasa hivi si ruhusa.
Wanasema mchezaji huwa anakuza zaidi kiwango kadri anavyozidi kufanya mazoezi zaidi. Yawezekana nawe ndio upo kwenye mazoezi ya imani baadaye bwana.
Hapana. Kila mimi naamini katika upande wangu. Kwa upande huo muda ukifika sahihi itakuwa sawa pia.
Sasa kwa nini umesema wachezaji mambo mengi?
Mambo mengi ujue nazungumzia kwamba sio kwenye upande labda unaozungumzia wewe labda unataka uende kama mahusiano nini. Mambo mengi katika harakati zingine.
Harakati zipi?
Kwa sababu unaona kama mimi ni mchezaji lakini pia ni mwanafunzi wa chuo. Kwa lazima niwe na mambo mengi. Yeah.
Kaka tuokota.
Serious.
mwanafunzi wa chuo muulize anaepukanaga na sapu. Unajua kwa mwanafunzi tu anaepukanaga na sapu.
Vipi sababu zinachomoka?
Kaka mimi GPA yangu nashukuru alhamdulillah. Mambo mengi lakini GPA yangu pia nzuri. Akitaka hata hapa nitamwonyesha.
Usiongopee hazila, unajua.
Sure nakuonyesha, ukitaka hata nikuonyeshe GPA yangu kali. Hata ukienda yani ukienda hata chuo ukiulizia nasifika vizuri pia.
Ipo siri kaka.
Kuna siri.
Hakuna siri nyuma ya pazia. Wewe huwezi kuniambia.
Naweza nakuonyesha. GPA yangu nzuri inshallah.
Aise, moja kati ya kitu ambacho kinazidi kunivutia ni kwamba ulichokizungumza kuhusu Fumau kweli ni mwanao sana. Ikiwa Fumau hayupo hapa, nyuma ya mgongo wa Fumau, una kipi cha kumweleza yeye?
Fumau kwanza nachopenda kumweleza azidi kukaza ujue, kupush, yani kwamba sababu asione alipofikia kama pametosha, azidi kuongeza kwa sababu always tunaamini jitihada zinapelekea unapopataka. Yaani asilewe sifa kwa sababu watu wengi sasa hivi unaweza kukutana naye, naweza nikatembea mimi na Fumau, Fumau yule Yanga. Sasa zile sifa zisimleweshe. Yaani azidi kupush kwa sababu naamini anapotaka kufika bado ndio yupo njiani, ndio kwanza anaanza. Kwa azidi nini kupush. Pia hizi platform kama hivi azidi nini kuzitumia kwa sababu mtandao sasa hivi ndio unakupeleka watu mijini, unapata ajira kama hivyo. Kwa azitumie vizuri, sio tumie tu kwa mambo mengine, lakini pia tutumie kupush yani, ya kupeleka mjini kwa sababu ndo mashavu yenyewe alipo huko. Yeah.
Unaongozana naye unasikia Fumau yule wa Yanga. Kitu gani ambacho siku gani ambayo hutokuja kuisahau ukajiona da, sasa mimi hapa nimeachwa kule. Maana hizo najua ni sauti za wale kabisa jinsi ya tofauti. Huwa zinatokeaga sana mkiwa pamoja.
Zinatokea sana hizo.
Unajikuta ushakuwa kisiwani mzee huko kule.
Ya, lakini mimi akiitwa kama Fumau, mimi nafurahi sana. Naona mwanangu da. Yaani nafurahi, na feel happy sana. Naona mwanangu da kitu anachokifanya kinamlipa. Yeah.
Shukrani sana bwana Msomali.
Shukrani sana, asante.
Binafsi naweza nikakwambia jambo moja tu, si lazima kuniamini, lakini naweza nikasema wewe ni rafiki bora wa Fumau. Endelea kuwa hivyo na usiyazungumze haya mazuri ya Fumau kwa sababu anakusikia na kukutazama. Jitahidi kumzungumzia haya mema, hata akikupa mgongo asipokuwepo pia endelea kuyazungumzia hayo bwana Msomali.
Sasa shukrani, mimi nitazidi kufanya hivyo.
Naamini Fumau pia anakupenda vile vile.
Sana, naamini hivyo.
Shukrani sana. Anaitwa Msomali bwana, rafiki wa Fumau Mashairi. Tumezungumza mambo mengi, lakini umeona namna gani ambavyo hawa jamaa wako karibu. Kipi sijamuuliza, pia naye tutakutana naye muda na wasaa wote. Ni footballer ambaye anasema wao wana mambo mengi. Hatua TV with you everywhere.